Ndugu zangu, mnaona kila siku tunafanya wote biashara hapa ya kutengeneza miche za matunda. Najua mnakuwa mnajiuliza, jamaa mchekeshaji saizi inabidi angekopo wapi? Mimi nafanya hivyo kwa sababu inanipa faida. Na leo tu naomba niwaambie sababu iliyonifanya mimi niache shule. Nilikuwa na akili naongoza darasani, ila ikasababisha niache mpaka leo tunafanya kazi zote za uzalishaji wa miche. Nakumbuka nilikuwa na date na mtoto wa second master. Nimesemaje hapo?
Una date na nani?
Na mtoto wa second master. Mniamini, nilikuwa na date na mtoto wa second master.
Ndio tunacheka sasa.
Second master alikuja akajua kwamba na date na mwanae. Nakumbuka hiyo siku tulifanya kosa. Akatuita, akamwambia nyie vijana nitawapa 2000 mbili. Bana, nikajua hela, akamalizia matofali. Nikasema mbona sasa kama shule inaenda kuwa ngumu. Nakumbuka ilikuwa siku ya mahafali. Waga tunapewa free shule nilosoma mimi ni ya mix. Kwa hiyo tukawa imepigwa disco. So unajua mambo ya disco. Sasa kama kawaida mimi si niko na date na mtoto wa second master. Nikacheza naye. Bana, sijui kuna anoko walitokea wapi, wakampelekea taarifa second master kwamba mimi na date na mwanae. Bana, alimfuata DJ. Akamwambia DJ, zima mziki. Mtoto wangu ameshikiliwa vibaya. Nikaamua tu niache shule nijikite na hii biashara. Of course inanilipa sana. Na imebadilisha kusema kweli maisha yangu. Ya kilimo ni kila kitu jamani kwenye jamii na maisha yanayotuzunguka.
Asante. Nikuulize swali Yobo Rain. Nikuulize swali. Ndio tuingie kwenye battle ya kuchekesha mimi na wewe. Na tuingie kwenye battle ya kuchekesha mimi na wewe.
Hamna shida. Twende gonga punch.
Yes. Yobo Rain mdudu.
Chekesha watu. Mimi sichekesha.
Anataka tu nikuchekeshe wewe tu.
Okay.
Una ex?
X X na maana kubwa.
Una ex? Wewe sema una ex au una ex ngapi? Ex ipi unaifahamu?
X ya mpenzi. X ya hesabu ile, X. Alafu kuna X ya baba.
Wewe unaweza ukamiliki ex ya hesabu?
Kwa akili zangu hizi hamna.
Maana akili zako zimebondeka. Tuendelee. Na ex ule umeelewa na maanisha ex gani?
Hamna.
Na maanisha ex ya mpenzi. Maana
Hapo umegusa kupabaya, naachwa mimi.
kwa nini unaachwa?
Sijui nini. Sijui nini.
Haya, mbona unampelekea mpenzi wako zawadi ya matunda kwa afya hata kuacha.
Shukrani.
Asante sana. Asante sana Yobo Rain for your time. Yes, bila kusahau tuko Mpingo Garden. Yeah. Tuko kwa ufadhili mkubwa kabisa wa Asili Growers, nyumbani kwa wakulima. Tuko na Mr Protective Gears aliyenivalisha kama nilivyo hivi. Bila kusahau tuko na Thomas Kikamera, Thomasgrafx nyuma ya kamera, unyama wote utaenda viral. Bila kusahau pia tulikuwa na The Second Brand kwa ajili ya kupeleka unyama viral, si ndio? Yes, nichukue huu muda kwa heshima na nini?
Sawa waka.
Yanataa waka. Nimkaribishe Franco Violinist kwa ajili ya kutupa violinist session jamani. Hapa ni shambani, maneno kidogo, burudani zaidi, pesa nyingi.